Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Basi kama mtakuwa mnasalimia nyinyi peke yenu, tosha. Hiyo imetosha. Kwa yule asiyenijua, naitwa Ambari Seda mwana wa Tsui. Amina, ubarikiwe. Sasa mimi ni Mrabai. Kwa sasa niko na miaka 34. Najivunia kidogo, niko na kaumri kangu angalau. Nimepewa dakika 30, ikiwa nitakuwa nimepunguza nizungumze kwa dakika 25 kulingana na nilivyoambiwa. Kwa hivyo naomba unisikize, kisha ufungue moyo wako ujue anayezungumza hapa ni ndugu yako, ni mtoto wako kulingana na umri, ni rafiki yako. Hizo siku za nyuma nimewakumbusha kwamba udugu wetu ulikuwa na nguvu kuliko leo, na hii ni kwa sababu tumekuja kutenganishwa na maneno ya wageni.
Nyamalani anumayo gamba go. Nyamalani kidogo.
Haya, asanteni sana, asanteni sana. Naomba tuweni na utulivu. Kutakuwa na muda wa kuangalia mwili na kuomboleza kwa mara ya mwisho. Neno hili ambalo nalitoa leo, jamani, naomba tusikizane. Naomba tusikizane tafadhalini. Yaani kama tungelikuwa na utulivu ingelikuwa vizuri, kwa sababu muda unaenda, kuna watu wamesimama kwenye jua. Haya basi, nitasoma kitabu cha Myahudi, Biblia iliyokuja na Dr. Krapf hapa kwetu. Mimi kabla sijasoma na kukumbusha kwamba kitambo hapa kwetu hakuna mtu hata mmoja ambaye aliwahi kuua mtu akaambiwa umefanya vizuri. Hakuna. Enzi za mababu ilikuwa ukiua mtu bado ni neno baya, halikuwa ni neno zuri. Halafu kilipokuja kitabu cha Biblia kikaja kikasema kwamba kuua ni dhambi, na aliyeyasema maneno hayo kule ni Mungu. Hatujakataa, ila tuna swali twauliza. Hapa kwetu neno hilo tulikuwa tunajua kwamba si zuri kumfanyia mwenzako, halifai. Kule ikawa ni Mungu ndo amelisema. Ikiwa kule ni Mungu ndo alilisema, hapa nani kalisema? Kwa sababu kabla Biblia iseme usiue, kuua ilikuwa ni makosa. Wala si kwamba sahihi tunasema hatufai kuuana kwa sababu ya Biblia imesema. Neno hilo kabla Biblia halijakuja, hilo la kuuana lilikuwa halifai. Kiwa kule ni Mungu ndo kasema, hapa alisema nani? Haya, naomba tuwe watulivu upande huu wa nyuma tafadhalini. Mimi huwa nikishika mic mahali popote, ama nikianza kuzungumza, sauti yangu ikianza kutoka, malaika wa mbinguni huwa wanashuka.
Amen.
Na koma koma huwa wanakuja. Kwa hivyo usije ukashangaa endapo kutakuwa na tukio la aina yoyote, lakini lililo zuri.
Amen.
Na ikiwa uko hapa lakini una ubaya wa aina yoyote, una kaneno fulani ambako huwa unakafanya kisirisiri, unaitwa mwanga mchawi, chunga mpaka tuondoke, la sivyo kitakuramba.
Amen.
Nakwambia ukweli kwa sababu chunga. Leo hii ukimwambia mtu twende kanisani, yuaenda bila wasiwasi, na kumbe yuaficha kitu fulani. Ukimwambia twende, yuaenda bila wasiwasi. Tena kuna baadhi ya mapasta ni wachawi Na mimi mwenyewe naweza nikakwambia huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Naweza. Kuna baadhi ya mashehe, si wote, ni wachawi wanamiliki majini, lakini misikitini si wanaenda. Lakini hao walio na kasoro, siku akiambiwa twende kaya, anakuangalia huyu naye anajaribu namna hii kiwango gani? Anajua kule inawezekana siku moja akaambiwa twende mahali patakatifu tukamuombe Mungu, na yeye kwa sababu yuko na katite yuenda kufa. Jiulizeni kule yuenda uawa na nani? Kwa nini hafi kanisani? Kwa nini hafi msikitini? Halafu ukijiuliza ujiulize tena, kwenye Mungu ni wapi? Sasa mimi lengo langu la kukusomea hichi kitabu cha Biblia ni kukufundisha wewe ujue kwamba kumbe unamuacha Mungu wako ambaye ndipo angelikuwa msaada kwako. Ulipo macho wakati umelala, wakati haupo umeacha watoto wako peke yako, unajua kwamba wana Mungu hapo wanapata ulinzi. Kwa habari za yule ambaye sasa hivi amelala, tunahitaji kwenda kumsitiri, wala msiwe na hofu. Kuna siku yuajafufuliwa na si kitambo. Jambo hili la kufufuliwa watu waliokufa lilikuwa nilifanyike Disemba hii yenye imepita. Sisi tunayo habari, lakini kuna jambo fulani likakoseka kule lilipo. Nimewaambia haya, tulieni. Dawa dawa dawa, wakati imepenya mahali sikia, haya, haya, haya. Najua nyinyi mmezoea. Kwa mfano ningelisimama hapa nikaanza Yesu alifufua Yesu, nyote mngelikuwa mna raha, mnasikiza yes, yes. Mimi nilikuwa vizuri. Kwanza nina nyimbo yangu, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite ewe Yesu, Yesu naomba unisikie. Wakati huo nikitembea namna hii, kale ka upepo kangu kakikugusa unaanguka. Wamepangwa namna hii watu, lakini mimi ndo muombezi. Tena nilikuwa mdogo, alafu nilikuwa naaminika hapo kanisani vizuri. Nikipita hivi wanaanguka wanaanguka, hata sijaanza kuomba, upepo tu. Alafu na mimi hapo baba, moto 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 wa Yesu, rimakantarabosika, yes receive. Basi nikawa ninafurahi kabisa, nikawa nafurahi, lakini nikawa najiuliza, kwa nini sisi watu wa kuokoka tumetoka nyumbani tukiwa tumeokoka, tuna Yesu, Bwana asifiwe, amina, Bwana asifiwe, amina. Tumekuja kanisani, tumeimba kijasho vo, tumesikia neno la Mungu. Wakati wa kuomba sisi wa kuokoka tuanguka na mapepo. Wewe
Jiulize.
yaani wewe, Yesu angekuja kabla hiyo time ya kuomba, kumbe ungeenda motoni, una lishetani lako umekuja nalo kanisani. Nikaona ile tabia ya kwamba nifurahie nikisimama watu wanaanguka, kuna kitu fulani kinakoseka. Nilipoanza kuwauliza, na wewe umeangushwa na nini pale? Nikakuta wengine ni lubando, ni lubando. Wengine wana mashaka ya kweli, lakini makosa yao wamepata waalimu wa kuwadanganya. Sasa hivi peleleza, ningelianza kusema hapa katikati yenu pana mtu yuko na jini, pana mtu anarogwa hapo kwao. Kama kuna wakati ulikuwa unaumwa na kiuno, kuna wakati unaumwa na kichwa, na ni vitu vya kawaida. Hata mimi nilikuwa naumwa na kichwa jana, kumbe ni chai. Lakini kwa sababu ya moyo wako mchache unasikia tititititi, moyo unaanza kuwa muoga. Nikisonga karibu nikikwambia receive in the mighty name of Jesus, alafu kigusiwa lile keyboard tititititi, wewe unaanguka tu. Hebu kumaeni, ni wakati wa kwamba tuangalie Kabla dini hazijakuja hapa kwetu, baba zetu walikuwa wanamwabudu Mungu vipi? Na kwa mfano zile dini zisingekuja, je, tungelimuitaje Mungu? Halafu kwa mfano asingekuja mzungu kuleta Ukristo, asingekuja Mwarabu kuleta Uislamu, angekuja Mchina. Kumbe tabia yetu ni kuacha lile tulilonalo sisi, tushike la mgeni, maana ni mweupe. Sasa hivi tungelikuwa tunaabudu kama Mchina, shangwe shing shang. Sasa hivi mtu ukimuuliza ungelikuwa unaitwa nani? Shangwe shing shang. Kama ambaye ukiulizwa sasa hivi unaitwa nani? Naitwa Gladys. Yaani hujioni kwamba umzuri ukiitwa Mnyazi mpaka ujiite Gladys, jina la mzungu. Hujioni kwamba unafaa ukiitwa Bembwia mpaka ujiite Douglas. Unajua Douglas nini wewe? Ngoja nikusomee hili neno. Nimewaambia msiwe na hofu, tutakuja fufuliwa. Nilipogusa kwamba ilikuwa ni tufufuliwe hii Disemba yenye imepita, wale nyote mkacheka, nikaliacha, mmekosa faida. Lakini siku nyingine nitakuja waambia neno hilo ni la kweli kabisa, naweza kukuapia, na sasa hivi tunalisubiri, maana limewekwa mikononi mwangu.
Amen.
Mtacheka tena ama? Alafu Mungu amenifanya kinyago. Mungu amenifanya kinyago kwamba kila mahali niwe nikichekwa, kila mahali niwe nikidharauliwa. Eti kale kanasemaje kale si yule. Na mimi nikisikia mahali naitwa kale huwa nanyenyekea kabisa. Tena hata nikifika kwako nyumbani usiponikaribisha, usiponipa kiti, nanyenyekea kabisa. Na siku nikikuona una matatizo na kunyenyekea kabisa ili tusaidiane, kwa sababu kile ambacho Mungu amenipa najua ni kifura, anaweza kuninyang'anya.
Amina.
Kwa hivyo wewe baki na kiburi, ukijiona unatosha peke yako, lakini mimi najiona sitoshi bila wewe. Kitabu cha Kutoka, Biblia Takatifu, kuanzia sura ya 23 hapo kuanzia aya ya 20 hadi 27 inasema hivi: tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Yaani Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, namtuma malaika mbele zako. Kwa hivyo maisha yote ya Musa asiishi akijiona kwamba yuko peke yake, aishi akijua kwamba yuko na kiumbe kisichoonekana lakini kimetumwa kutoka kwa Mungu. Halafu si kwa faida yake peke yake, bali ni kwa faida hata ya wale ambao anawaongoza.
Amina.
21, jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa watesi wako. Yani ukishikamana na yule malaika ambaye ninakupa, hakuna mtu atakaye siku moja kukudhuru afanikiwe. Atakayejaribu kuinuka akisema huyu namuonea, ana kitu chake na kiiba kisha nimpige, kuna yule asiyeonekana ambaye atakayejiinua kujifanya adui wako, anapambana na huyo. Huyo ni malaika wa Mungu ametumwa kwa wanadamu. Hichi ni kitabu kinatoka kwa Wayahudi, msisahau. Haya, 24, usisujudie kwanza 23, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori, Mhiti, Mperizi, Mkanaani, Mhivi, Myebusi, nitawakatilia mbali. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kazi za yule malaika ambazo Mungu amemwamuru aje azifanye: kubariki chakula chako kile ambacho unakula. Hata pengine mmepika chakula kidogo, lakini kiwatoshe, na ukicheza mmake, maana kimebaki. Halafu anabariki hata maji ya kunywa. Halafu lingine la tatu ni kuondoa magonjwa. Hiyo ni kazi ya malaika. 24, Na 6 inasema, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kumbe kama utakosana tu kidogo na yule malaika anayetumwa, hata hesabu za kuishi kwako zinapunguzwa. 27 inasema, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Mimi nakwamia hapo katika kusoma haya, naomba unisikize. Amemaliza na kusema, nitawafanya adui zako wakuonyeshe maungo yao. Yaani mtu kumbe anakupangia vibaya na hujui, halafu ajipale tu yeye mwenyewe ajikuta amesema tu, nitakupata tu siku moja ujue, ah, kumbe huyu naye ananiwinda. Anakuonyesha maungo yake, kisha itafika wakati uje umsikie amehesabu hesabu mambo mahali mahali fulani, kwamba nitamngoja hapa ama nitamuendea mahali fulani. Yote ambayo yeye anakupangia wewe uliye pamoja na yule malaika mtakatifu wa Mungu, basi utapata kuyafahamu maungo yake yote, hakuna atakalolifunga ambalo halitawekwa wazi kwako. Sasa ni hivi, Musa akapokea baraka za malaika akaanza kutembea nazo. Sasa mara kwa mara walikuwa wanaambiwa tuangalieni mwezi, mwezi ukiandamwa siku ya 14 tuchukueni mbuzi. Mungu anasema tuchinje damu tupake katika miimo ya milango hapa, ambavyo anakataa kututoa yule mfalme Farao. Basi malaika wa Mungu atapita siku ile, akiona damu kwenye miimo wa mlango, malaika wa Mungu hataingia ndani na kuua, bali atapita, atajua hii ni nyumba ya Muisraeli. Lakini wale ambao watakosa damu katika milango yao, ataingia afanye mauaji. Siku nyingine unaambiwa tukifika mwezi 10 wa mwezi Abibu, Mungu amesema tufanye hivi. Angalia siri iliyopo. Kumbe wamempewa malaika, lakini baadaye wanaunganishwa na mwezi. Wanaambiwa angalieni mwezi ukiandamwa fanyeni hivi, ukiandamwa fanyeni hivi. Neno hilo tunaliona rahisi, lakini leo ninakufundisha kama Musa afe, halafu watoto wa Musa waje waseme haya mambo yamepitwa na wakati, ni ya kizee, wale watoto wanafeli.
Amen.
Wale watoto wanafeli kwa sababu ile hamu ya Mungu ya kuwalinda wale watoto wanahalifu wenyewe, wanasema kwamba ni mambo yamepitwa na wakati, kwa hivyo hawana haja na yule malaika. Lakini hebu angalia, tumepewa malaika wa Mungu wanadamu, kisha tunaunganishwa na mwezi. Ule mwezi uangalie, wakati sasa hivi ukishaandamwa, maji baharini yanamwagika pwa kule wangwani. Halafu kadri unavyoendelea kukomaa ule mwezi, yale maji yanaendelea kujikusanya, utaambiwa yamegeuka, yamekuwa chitumbusi. Huu mwezi na haya maji inahusiana vipi? Kwa nini maji hayamwagiki tu ovyo ovyo, yanangoja mpaka mwezi ndipo maji yamwagike? Mwanadamu mwili wake robo tatu ni maji. Unajiona vile ulivyo wewe, robo tatu ni maji. Hiyo robo moja ndo ni vifupafupa na nyama nyama, lakini robo tatu ni maji. Ule mwezi ukiandamwa, huwa kuna jambo fulani linafanyika ndani yako. Ndiyo maana Mungu amekuunganisha na malaika na mwezi. Wewe peleleza, kataa hilo, lakini utasikia kwani naye yule vipi yule? Unaambiwa ah, we kwani yule wamjuaje? Mi yule namshangaa, kitambo tulikuwa rafiki yangu, lakini sasa hivi nimemsalimia akanitukana. Naambiwa eh, ana wazimu basi yule, na sasa hivi mwezi umeandamwa. Yule ana kawazimu kake kabongo kake kajabu ajabu. Mwezi ukiandamwa analipuka nao. Jiulize kwa nini mwezi ukiandama unahusiana na mtu. Sasa wewe ambaye ndani yako huna chochote unajiona uko sawasawa, lakini yule ambaye ndani yake yuko na mambo fulani fulani, mwezi ukiandama anaandamana nao, maana wanadamu wanahusiana na mwezi. Ukisikia mwanakaya mahali popote, mpende, mkumbatie, maana sisi kila tukienda kule huwa tunaenda kuomba hivi: Mwenyezi Mungu, tumekosa mvua muda mrefu, kumbe tulikuwa tumedanganywa. Huyu malaika wako tulikuwa tumemsusia, tunaomba msamaha kwanza kwake akatusamehe. Mwenyezi Mungu, leo hii hata mama zetu wengi operation zimeingia, tumekosea wapi?
Mwenyezi Mungu, maisha yetu yamekuwa mafupi. Kwa nini? Sasa hivi tumepewa kuna mti huko kaya, inatakikana tumeambiwa tuingie huko, lakini kwanza twalima kaya. Sasa hivi huo mti tumeuonyeshwa, tukimaliza kulima kaya tuende na sadaka za aina fulani, tuende tukafanye mambo fulani pale ambayo ukipeleleza kwenye Biblia wanaambiwa zungukeni mara saba. Zungukeni mara saba hilo kuta la Yeriko. Kwani Mungu si anaweza tu kuvunja? Mbona anawapa amri zungukeni mara saba? Nasi tumepewa tendo twende tukalifanye kwenye ule mti, vifo vianze kupunguzwa polepole. Nawaambia ukweli, tunakufa mapema, tunakufa kabla ya wakati, na hii ni kwa sababu tumeenda kinyume na yule malaika, na si makosa yetu, tumedanganywa. Unajua tumedanganywa na nani? Mzungu alipokuja, nia yake alikuwa anataka kutufanya sisi tuwe watumwa. Walikuwa wanatununua, wanatupeleka huko kutufanya watumwa. Mwarabu pia naye alipokuja, walikuwa wanatuchukua wanaenda kutuuza kama watumwa. Peleleza dini zilikuja na akina nani? Si ni hao waliokuwa wanataka kutufanya watumwa? Hebu changamka, hebu amka, ujue kwamba wakati wowote ukimuomba Mungu umuombe katika asili yako, maana Mungu amekupa hiyo asili yako, akajua huyu akinifatana hapa atanipata. Leo hii umeacha kumfata Mungu na kikwako, unamfata Mungu na kimkamba mkamba. Wenda wapi? Nyi watu mvipi? Angalieni, sisemi kwamba dini ya Kiislamu si dini, la hasha, usije ukaninukuu vibaya. Ni dini iliyo safi na njema, lakini si ya hapa. Sisemi kwamba dini ya Kikristo si dini, la hasha. Ni dini iliyo safi na njema, lakini si ya hapa. Ya hapa ni hii ambayo leo tunaiita mila. Yaani tunamuendea malaika wetu, hata sisi tujapokufa tunawaachia watoto wetu kwamba mkiona hali imekuwa si hali, kimbieni hapa mje mripoti. Angalieni watoto wadogo mko na pressure. Angalieni mimi pale huwa niko na maombi, ninaombea watu na ninapeana dawa. Watu wengi sana wenye naletewa pale huwa wanatatizwa na pressure, mambo mengi sana. Na nyinyi huwa mna tabia ya kuita mapasta. Mnyamazeni tafadhali, niangalieni muda wangu nisije nikachosha watu, maana najua ukishika mic huwezi ona mwenye ameshikilia mbiza, unaweza kuishangaa fu pigwe jiwe. Nisikuchoshe kabisa, dakika zangu naambiwa zimebaki sijui 5, na nikimaliza hizo naondoka, maana mwanamsikizi haambiwi dididi. Hawa watu walikuwa wanataka kutufanya watumwa, lakini hebu pelelezeni, nawaambia ukweli. Leo hii unaambiwa kwamba mtu akifa basi yeye lake halipo, mbasi. Unaambiwa lake halipo mbasi, kulingana na vile vitabu walivyokuja kutufundisha. Lakini ukipeleleza katika maombi tunayoomba, haturuhusiwi kutaja baba zetu. Huyu mzee ambaye leo ametuacha anaitwa nani? Nyango. Anaitwa Nyango ama nimekosea? Ama ni Angats? Nyango. Kwa mfano huyu Nyango angelikuwa ndiye mzee mwenye alikuwa anaendea yule malaika, inatakikana mtoto wake wakati waomba yuwasema, mimi ni mwana wa Nyango, yule ambaye siku zote alikuwa akishikamana nawe, kwa hivyo nipokee ili unitetee. Yaani mwana anatumia nguvu ya baba, anatumia heshima ya baba mbele za Mungu ili apokelewe. Lakini leo tumeambiwa tusitaje koma zetu katika maombi, lakini ajabu tunataja Ibrahimu, tunamtaja Yakobo, tunamtaja Suleimani. Si koma sasa hizo, ama ni koma lakini smart, koma smart. Yaani mko very comfortable ikiwa mtasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Daudi, Mungu, lakini ukajaribu kusema Mungu wa Nyango, wote wanafungua macho humo kanisani wakuangalia amtajaje Nyango, maana zile ni koma smart, hii ni koma mbovu. Hebu Si mwamke, si mchangamke. Mkisikia watu wanaenda kaya, mna maneno nyinyi huwa mnasema nyinyi, wanaenda huko kwa hicho chama cha kukula watu, ushindwe halafu ufe, kwa sababu unasema maneno hayo. Uliwahi kuja? Mbona unajiongelea maneno ya kijingajinga? Huja kuja wewe? Njoo uje uone umekatiwa kiga, ndio ukimbie. Ah, nilikuwa nimepewa kiga mimi cha mama fulani. Watu wanakuja kaya, mimi hapa, mimi ndimi kiongozi wa kaya huko. Na hii ni kwa sababu ya kufeli kwa wale wazee wetu wa kaya. Walifeli, wakawa yale maneno mnayoyasema wanayafanya hayo kweli.